Kwingineko, Rais William Ruto amesema kwamba kila Mkenya sharti alipe ushuru. Akizungumza katika kanisa la Deliverance Church International eneo la Ruai, Ruto amesema kwamba kila Mkenya ana jukumu la kulipa ushuru, wala hakuna sheria inayoruhusu yeyote kukwepa jukumu hilo. Aidha, Ruto amesema kuwa mambo ya nyakati yamepitwa na nyakati. Na Mekaungo na taarifa zaidi.
Akizungumza katika kanisa la Deliverance eneo la Ruai, Rais Ruto amesema kwamba kila Mkenya lazima alipe ushuru.
Kila Mkenya apatiwe nafasi ya kulipa bila ya kushurutishwa, bila ya kuangaishwa. Kila mtu atapatiwa nafasi. Hata tumeambia wale government agencies, kuna wengine kampuni ama idara za serikali badala ya kulipa ushuru wamepeleka KRA kotini. Tumewaambia wachana na kotini, endeni mfanye mazungumzo na KRA, mtoe mpango na taratibu ya kule ya kulipa ushuru polepole pole, tuache kusumbuana kotini kwa sababu mawakili ndio wanapata pesa na serikali inapoteza.
Aliposimama katika eneo la Ruai, Ruto alisema kwamba serikali yake itaajiri vijana 10,000 kupanda miti Nairobi.
From next month, wakati mvua itaanza, tutaajiri vijana 10,000 wa Nairobi watakaotusaidia kupanda miti. Wale walikuwa wanafanya kazi mtaani, sasa watafanya kazi ya mazingira. Tunaelewana?
Aidha, Ruto amesema kwamba uchaguzi umepitwa na wakati.
Ati wale jamaa, ati nimesikia wanasema ati hawataki tena uchaguzi ifanyike kwa polling station, ati wanataka uchaguzi ifanyike ati kwa county. Mimi nauliza nyinyi, mnataka turudishe uchaguzi kutoka polling station tupeleke kwa county? Ati mtu ya kitendawili anasema ati anataka ati avunje IEBC apeleke huko chini. Mimi nawaambia hawa jamaa, please, mnapoteza wakati yenu. IEBC haichagui mtu, wenye kuchaguana ni wananchi hawa.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amemtaka Gavana Sakaja kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wasihangaishwe Nairobi.
Alinde biashara asilinde? Kwa hivyo gavana, tutakuunga mkono na tutakusaidia. Kazi yetu na tulipeana ahadi hii Nairobi. Serikali tuliokataa ilikuwa anahangaisha hawa watu wadogo wadogo. Serikali ya William Ruto hawezi hangaisha raia, ni ya kulinda biashara na ya kusaidia kila mtu.
Aidha, Gavana Sakaja amewataka askari wa kaunti kutowahangaisha wafanyabiashara jijini Nairobi.
Mimi nimeambia watu wangu wa Kanjo, na unajua saa ingine wanachukua muda juu tumeingia tunawaretrain. Watu wa Nairobi ni customers wetu, watu wa Nairobi ndio wadosi wetu. Mambo ya kunyanyaswa, kuwekwa kwa Mariamu, kupelekwa kuzungushwa, hiyo nimesema iishe.
Na mtazamaji, kwa wiki